Kwa makofi mazuri katika jina la Yesu Kristo. Amen. Amen. Nataka tuombe ili tukaweza kumkaribisha mchungaji aweze kutuletea neno la Mungu in Jesus name. Our good Lord, in Jesus name, tunakupa heshima na utukufu Baba wetu wa mbinguni. Asante kwa sababu ya nafasi njema ambayo umetupatia tukaweza kuja mbele zako kuanzia asubuhi na mapema. Sasa imefika wakati mwingine, Bwana, wa kusikia neno lako. Mtumishi wako yu pamoja nasi, tunamwombea neema na baraka kubwa anapotuletea neno. Na ni katika jina la Baba, Mwana na Roho Mtakatifu tuomba na kuamini. Amen. Naomba tuweze kumpigia Bwana Yesu makofi tukimkaribisha Pastor Ben aweze kutuelekeza in Jesus name.
Bwana Yesu asifiwe. Naomba niwasalimu katika jina la Yesu. Bwana atukuzwe. Nashukuru Bwana kwa sababu ya nafasi hiyo ambayo nimepokea ili niweze kuleta neno. Reverend pamoja na mzee wa kanisa, nashukuru kwa neema hiyo na kwa sababu ya kusimama kwa niaba ya kiongozi wetu, najua ya kwamba ni kuheshimika mbele zake Mungu. Bwana Yesu atukuzwe. Nami nataka kuleta neno. Last time tuliweza kunena sana kuhusu siafu, ama tuliweza kunena kuhusu ndege wa anga, na tukajifunza maneno mengi kutokana kwa kiumbe hiki cha Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Na kwa hivyo hata leo ningependa tuweze kuendelea na kiumbe kimoja ambacho katika maandiko inatambulikana sana na inajulikana kwa sifa zake na kwa jinsi ambavyo katika mikakati ya maisha yake inavyokaa. Bwana Yesu atukuzwe. Na tutaweza kuangalia leo kuhusu mdudu fulani ambaye anajulikana hata katika maandiko na anajulikana jinsi ambavyo huwa anajihifadhi na jinsi ambavyo wana behave na jinsi ambavyo anaweka mikakati na mipangilio ya maisha yake. Bwana Yesu asifiwe. Unajua kuna wanaentomolojia ambao wana study about the insects ama wanasoma kuhusu wadudu, na walipofanya upelelezi kulingana na maandiko, kuna kitu kimoja tunaita siafu ambaye ako na nidhamu na misingi yake. Bwana Yesu asifiwe. Na kwa hivyo tutaweza kuangalia jinsi ambavyo siafu anavyokaa. We are going to learn na jinsi ambavyo siafu anaishi. Tutasoma mengi kutokana kwayo, na tutaona ya kwamba kitabu cha Proverbs, ningependa mzee wa kanisa pelekea microphone tafadhali. Kitabu cha Proverbs 6 and verse 6 to 8, utaona ya kwamba jinsi ambavyo siafu huwa anaishi, na pia maandiko yanasema kwa kitabu hiki cha Proverbs 6 and verse 6, go to the ant, you sluggard, consider its way and be wise. It has no commander, no overseer or ruler, yet it stores its provision in summer and gather its food at harvest. Kitabu cha Proverbs 6 verse 6 to 8.
Yangu ni ya Kikuyu.
Sawa sawa, naomba tu niendelee na hii.
Nisome.
Maandiko inasema ya kwamba nenda na ukatazame maisha ya siafu ukiwa na hekima. Kwa nini? Kwa sababu jinsi ambavyo vinavyokaa, maandiko inasema hivi, it has no commander, haina mtu wa kuiangalia, haina mfuasi wa kuifuatilia, no overseer or ruler, haina vitu vya kuitawala, haina viongozi ya kuwasukuma. Lakini maandiko inasema ya kwamba wanaweza kufanya kazi kwa pamoja, wanaweza kutafuta chakula wakati wa ukame, na hata wakati ule ambako unaona ni kana kwamba kumekauka, ndiyo wakati siafu huwa zinaenda, kwa sababu unajua wakati huo kama ni michele hiyo, wakati wa ukame zinakuwa zimeanguka na zinachakaa. Kama ni nyasi za kuokota, wakati huo zimekauka vizuri. Kama ni chakula ambazo ziko kwa shamba, Wakati huo ambako kuna ukame, ndio utapata kwamba siafu zinaokota zile ambazo zimemwagika na kuchukua bila kusukumwa na kwenda kuhifadhi katika mazingira yake. Kwa nini inahifadhi? Kwa maana siafu inajua ya kwamba kuna siku moja kutakuwa na mvua. Na unajua kama kuna weak point moja, na unaona wakati ambapo msimu mvua imekaribia, siafu huwa zinatoka from one point to another, si ati ni kupotea, zinapotea, zinarudi katika makao ambayo ziliweza kuhifadhi vyakula vyao wakati wa ukame. So msimu wa mvua siafu haina uwezo mkubwa wa kuvuta chakula kwa matope. So wakati wa ukame inaweza kutembea kwa kujivuta kwa mchanga vizuri kuliko kwa matope. So wakati wa ukame iliweza kujihifadhia chakula chake kwa chumba chake. So wakati mvua imekaribia huwa zinahisia na kujua mvua iko karibu, na kwa hivyo siafu zinachukua hatua ziende zikakae kule ambako zilihifadhi chakula. Bwana Yesu asifiwe. Sisi ni mara ngapi wakati tunaona ukame tunaona kana kwamba ni ya kutumaliza? Wakati siafu zimeona ukame zinajua ya kwamba ni wakati wa mavuno. Wakati zimeona ukame zinajua kwamba tutajitafutia ya kuhifadhi, hatutatafuta zote za kumaliza. Hazitafuti chakula chote zikule zote ziishe, lakini zinajiwekea hazina. Praise the name of the living God. Ni mara ngapi sisi tunajiwekea hazina ya kiroho? Wakati tunahubiriwa kukiwa na furaha, sijui kama huwa tunajiwekea hazina. Wakati kumeharibika, sijui kama huwa tunajiwekea hazina. Unajua kuna mtu mmoja katika kitabu cha Isaia 38 mstari wake wa kwanza hadi wa 7, ukisoma hiyo maandiko utaona ya kwamba kuna mtu mmoja kwa jina la Hezekia, siku moja akaugua sana na akaambia Mungu, nabii Isaia mwana wa Amozi akatumwa akamwambia kwamba, akatumwa na Mungu ambie Hezekia kwamba atakufa. Lakini maandiko inasema ya kwamba Hezekia akamkumbusha Mungu, akamwambia Mungu ya kwamba kumbuka siku moja jinsi ambavyo nilivyotenda, nilitembea kulingana na mapenzi yako, nilikaa kulingana na njia zako. Ni nini Hezekia alimkumbusha Mungu? Hezekia alimkumbusha Mungu hazina ya mazuri aliyotenda hapo awali. Alimkumbusha hazina ya yale ambayo alikuwa ameweka. Kwa sababu Hezekia, maandiko yanasema alimkumbusha Mungu mambo matatu. Jambo la kwanza, akaambia Mungu ya kwamba kumbuka, nilitembea katika njia zako. Na pili akamwambia kwamba nilitenda mema mbele za watu na yale nikatenda mema ambayo inakupendeza machoni pako. What do I mean? Ya kwamba Hezekia kama sio hazina aliyoweka ya mazuri, huyo mtu angekufa, kwa sababu hangekuwa na jambo la kumkumbusha Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Sisi ni hazina ipi ambayo tumejiwekea katika maisha yetu katika jina la Yesu Kristo? Tunaona ya kwamba siafu, they are driven by purpose. Inasukumwa kwa lengo, zinajua lengo lake ya kuishi, zinajua kwa nini tunatafuta chakula, zinajua kwa nini tuwe na msafara huu. Haiwezi tembea bila kusudi. They know their purpose. Wewe katika maisha yako uko na purpose gani? Bwana asifiwe. Wewe tumeokoka, uko na purpose gani kwa Kristo? Lengo lako ni gani kwa sababu uliokoka? Ukiondoa ile, ukiminus ile ya kupokea uzima, hiyo ya mbinguni, ukiminus ile ya kupokea uzima, ni nini kingine kusudi lako la kuishi? Yesu anapokuona anaona nini? Bwana asifiwe. Kusudi lako ni gani? Kwa maana by purpose I mean having a clear long-term objective or goal which shapes everything you do. Uko na lengo, uko na target fulani, uko na, najua Mkristo anapoishi na goals ni mtu ambaye ataishi katika maombezi. Kwa sababu gani? Unasema ya kwamba hata majaribu ikija sitakufa roho, because I have a goal to achieve. Niko na lengo la kuweza kufikania. Hata magumu ikikuja nitafikania. Hata magumu ikikuja niko na lengo la kusonga mbele. But a Christian without a goal is a Christian who has planned already to fail. Mkristo bila malengo ya kuishi already ni Mkristo ambaye anaweza anguka anytime. Kwa sababu gani? Hana lengo la kwa nini aliokoka, hana lengo kwa nini anadumisha wokovu. So huyo mtu hajui maana ya wokovu, lakini anayejua maana ya wokovu anajua kwamba nina jambo la kufanyia Kristo. Bwana Yesu asifiwe.
Je, wewe uko na kusudi gani la kuokoka? Uko na lengo gani? Ni lengo gani huwa? Unajua malengo ni kitu kama target inatuelekeza kwa goal fulani. Ukiwa na goal hauta give up. Utazidi kuomba, utazidi kuamka usiku na mchana, utazidi kutafuta Mungu. Lakini kama una goal utakaa starehe, a comfort zone. Majaribu ikikuja, unaona kana kwamba Mungu alikuachilia. Bwana Yesu asifiwe. So tunaona ya kwamba siafu ziko na mikakati na mipangilio yake. Kitu ya pili, iko na kitu tunaita as a part, iko na teamwork, iko na umoja, zinafanya kazi kwa pamoja. Sijui kama ushaenda mahali unapata siafu kido tadino ama grasshopper imekufa. Utaona siafu zimekusanyika na zinapanda juu, zingine ziko kando, zingine zimekaa zikisukuma, zingine ziko mbele zikivuruta, zingine zinasukuma na midomo yao mbele, zingine ziko kando zikipush, zinasukuma. Kwa sababu gani? Zinajua ya kwamba nikiwa peke yangu mimi kama siafu moja siwezi weza kubeba chakula hiki twende tukahifadhi. Lakini ziko na umoja, unapata ya kwamba zinakuja kwa wingi, zingine zinapanda juu, zingine zinakaa kando kwa kusukuma, zingine ziko nyuma, zingine ziko mbele, zisukume chakula chao hadi zifike katika makao yao. Bwana Yesu asifiwe. Sisi ni mara ngapi wakati mtu amekuwa na mzigo mzito tunashikiliana, tunajua ya kwamba hata mambo ikiwa mazito namna gani, tutazidi kushikiliana, tutasukuma injili isonge mbele, tutasukuma yule dada mpaka afikanie katika hatima yake. Yule kijana tutamwachilia, hatutaona hatima yake ikifika mwisho, tutamsukuma mpaka afike katika. Unajua wakati mkimbiaji anakimbia kwa uwanja, utaona ya kwamba pale kando kuna wakimbiaji wengine hawayuko katikati ya uwanja ama hawayuko ndani ya uwanja, lakini wako pale kando wakikwambia kwamba songa, usikufe moyo, tusonge kusonga. Unapata kwamba wale watu wako kando, lakini wanakupatia morali ya kusonga mbele. Sisi ni wangapi tunaenda kando ya wale wengine, tunawaambia tusonge? Sijui kama ushawahi ona msafara wa siafu, utapata kwamba kuna zingine ziko katikati na kuna zingine ziko kando zikiweka ulinzi, zinaambia kwamba wale watoto wadogo, anzeni msonge, sisi wa baba wakubwa tuweke ulinzi kando. Na ukinapoona siafu zile ambazo huwa zinakuuma sana ni zile kubwa, mweta mang'ang'i. Hiyo kubwa inakuuma, na hata ukishika inasema afadhali ulikung'oe, lakini kichwa chako kitabaki hapo. Unapata kwamba inaweka ulinzi kwa watoto wake, inaweka ulinzi hata katika msafara. Kuna zingine zinakaa ni kama zinaenda hivi, lakini kuna pointi zinafika zinarudi tena, zingine zinachukia. Leo unaona ni kama siafu zinaenda hivi na zingine zinaenda hivi, siafu zinaenda hivi alafu zinarudi. Huwa inaenda inafika mahali inaenda kuconfirm kama watoto bado wengine wako kule, wako salama. Bwana asifiwe. Sisi ni mara ngapi kama siafu jinsi ambavyo huwa inaenda mahali alafu inarudi? Wewe ni mara ngapi unasomea maandiko kisha unarudia? Nasema na hapa mhubiri alisoma sikuelewa vizuri, wacha niende nielewe. Lakini wengine wetu tunaposoma maandiko ya pasta inafika hapo Biblia tunafunga, tutafungua next Sunday. Praise the name of the Lord. Wengine wanapanguza vumbi Jumapili asubuhi katika Biblia zao, hawarudii maandiko, hawana ulinzi wa kulinda maandiko. Shetani anaweza nyakua maandiko. Tukishughulika ulisoma nini Jumapili, sikumbuki. Hata unawauliza mlisomewa nini na pastor? Tulihubiriwa vizuri. Neno hilo lilitugusa, tulijazwa sana. Unamuuliza verse gani? Anasema ya kwamba hiyo verse ilitubariki, mhubiri alinena, alitubariki sana. Unamuuliza ni maandiko gani? Hiyo maandiko ilitusaidia sana. Na nakupatia story mrefu ujaruke hiyo scripture. Kwa sababu gani? Hakulinda kile ambacho aliwekewa ndani yake. Hakulinda maandiko hayo, hakulinda moyo wake. Bwana Yesu asifiwe. So inapokuwa na timu kama kanisa, tutaweza kusukuma kile ambacho kinatushinda. Lakini ukiwa peke yako, unajua kuna watu ambao wanajikaisha tu, wanasema ya kwamba mimi sitaki usaidizi wa watu. Lakini wacha nikwambie, kama kuna kitu huwezi fanya ni kujikaisha. Hata ukiweza kuwa ni tajiri namna gani, kwa sababu gari ikiharibika utahitaji makanika. Bwana Yesu asifiwe. Kukivunjika gate utahitaji fundi, lakini ukijifanya umejitosheleza utakufa kabla ya wakati wako. So tunahitaji kuwa na timu hata katika familia zetu, manyumbani mwenu mkitaka kukaa vizuri, ndugu na dada pendaneni, lakini si watu kuchukiana.
Mnadharauliana, hata mtu ambaye umetoka tumbo moja, hata wengine hata muongeleshei. Mnashindwa kwa nini katika jamii hiyo? Hata maendeleo haionekani. Ni kwa sababu kuna kitu tunaita teamwork imekosekana. Lakini kunapokuwa na teamwork, hata ule mzazi ambaye amefilisika sana, watoto wanapojiunga pamoja na kile kidogo wako nacho, wanaweza saidia wazazi wao. Sio lazima ujenge mama yako ghorofa, lakini ukiona mama yako ako na afya, mama yako anatabasamu anapotembea, anabarikisha watoto. Praise the name of the Lord. So we need what we call the teamwork, because in the book of Hebrews chapter 10, Hebrews chapter 10 and verse 24, maandiko inasema ya kwamba and let us consider how we may spur one another on toward love and good deeds, not giving up meeting together as some are in the habit of doing, but encourage one another, and all the more as you see the day approaching. We need one another because God has placed destiny helper in each of our life who will help us learn to value and to love one another and thus fulfill our purpose. Tunahitaji, unajua kuhitaji mtu mwingine si kuhitaji rafiki peke yake. Bwana asifiwe. Sasa kama huna adui, Mungu atakuandalia meza mbele ya nani? Sio tunaimba sana hapa, Mungu niandalie meza mbele ya maadui. So mpaka masaa zingine tunahitaji kuwa na maadui, unawaombea, unawabarikisha mbele za Mungu. Lakini sasa wengine wetu tunaombea na marafiki tu, lakini maadui unasema ngarokua aroharagana nione uguo aone hivyo. Bwana Yesu sifiwe. Lakini tunaombwa tuwe na umoja. Unajua maadui ni wazuri, wanafanya tuombe. Kama Penina angedhihaki Hana, Hana angekuwa na adui na Hana angekuwa na mtoto. Kwa sababu gani? Hana angepata bidii ya kwenda pale katika madhabahu kuomba. So maadui masaa zingine ni wazuri, wanatusukuma katika maombezi. Bwana asifiwe. So unapoona maadui usiogope, maadui hao wanakuombea uweze kusonga katika maombezi katika jina la Yesu. Amen. So kitu ya nne, ant it think big, yani siafu inawaza makubwa. Praise the name of the living God. Siafu inawaza mambo makubwa. Kwa nini? In the animal insect kingdom, ant can seem like one of the most insignificant insects on the planet because they are so small in size, but the colonies they build and contribution to the animal kingdom, it is extremely insignificant and great. Nasemaje? Ya kwamba siafu ama ile ambayo mnaitanga dhabo, unaweza ona kama ni kamnyama kadogo sana, lakini iko na hekima sana na inawaza. Ukiweza enda kwa ile mti iko na dhabo, utapata kuna kichupa kinyeusi kikubwa sana zimetengeneza, lakini haiwezi tengeneza ikiwa peke yake. Bwana asifiwe. Zinatengeneza zikiwa nyingi, so zinaweza kuwa na makao mazuri zinapokuwa na umoja. Bwana Yesu asifiwe. So unapowaza mambo makubwa, utaweza kufanya mambo makubwa. So unapowaza mambo mazuri, utaweza kufanya mambo mazuri. Bwana Yesu asifiwe, wapendwa. Ainuliwe Jehova. So nikimaliza niseme hivi, siafu ukiangalia kitu kama hiyo nimekwambia dhabo, mnaita na Kikuyu dhabo. Utaona ya kwamba kuna nyumba ambayo huwa zinatengeneza nyeusi na ni kamnyama kadogo, lakini zinatengeneza kitu circular, kitu kubwa sana. Chumba yao hata mvua ikinyesha haiwezi ingia ndani. So haiwezi tengeneza ikiwa peke yake chumba kubwa namna hiyo, zinatengeneza zikiwa na umoja. Bwana Yesu asifiwe. Siku ya leo sijui kama unajua ya kwamba taifa la Kenya mkitaka liweze kwenda mbali, lazima tuitengeneze tukiwa pamoja katika maombezi. Bwana Yesu asifiwe. Tukitaka kusonga mbele kama kanisa, lazima tutengeneze kanisa tukiwa na umoja na tuanze kuwaza mambo makubwa, kwa sababu kile ambacho unawaza na mawazo ndicho ambacho unaweza fanya kwa haraka. Lakini kama unawaza mambo madogo, kama unawaza kuanguka, kama unawaza kufilisika, kufilisika ni rahisi, kwa sababu kile ambacho unanena na mdomo wako kiko na nguvu kuliko ambacho unapokea na masikio yako. Kile ambacho unanena na mdomo wako kiko na nguvu Kuliko ambacho unasikia na watu na masikio yako. Bwana Yesu asifiwe. So unafaa kuanza kuona mambo makubwa na mambo ambayo ni mazuri. Nambari 7 ya mwisho inasema ya kwamba living ourselves is lonely existence. Serving people goes that one step further and ask what I can do. Start to live beyond yourself and purposely contribute positively to one another. And kitu kingine nilikuwa nimesema ya kwamba siafu ziko na msafara wa kulindana. Siafu zinajihifadhia chakula, siafu ziko na ulinzi. Kwa maana hata siafu, kama kuna kitu ambacho mimi napenda na siafu ni ya kwamba hata katika msafara wake ukizikuta uweke mawe hapo mbele, zitang'ang'ana kupanda mawe na ziendelee safari. Hata unaweka miliko, zitapanda na ziende mbele. Hata ukiweka bali aina gani, hazitaona baria, zitachukua nafasi, zipande na ziendelee na safari. Namaanisha namna gani? Sometimes katika maisha yetu unaweza pata baria ya magonjwa, unaweza pata baria ya kudhihakiwa, unaweza pata baria ya watu kukutenga. So unaweza pata vikwazo vingi, lakini vikwazo hivyo haufai kuviona. Hata ikiwa ni mawe kubwa namna gani, siafu itapanda na iweze kuteremka. Sometimes in our life kuna mipando, kuna milima na kuna kuteremka. Bwana Yesu asifiwe. Simama kwa miguu yako katika jina la Yesu. In the name of Jesus. Uambie Bwana, ningependa kukaa kama mnyama huyu, niwe na wakati wa kuhifadhi. Tumeona siafu kuna wakati zinajihifadhia chakula, kuna wakati zina msafara wa umoja, kuna msafara ya kulindana, kuna wakati zinasaidiana, kuna wakati zinalinda mmoja wao, zinaweza fanya mambo makubwa zikiwa pamoja. Ambia Bwana siku ya leo, hata mimi kama kanisa lako ningependa utusaidie siku moja Bwana, tuwe na umoja, tuwe na umoja wa kuweza kusaidiana kama kanisa, ya kuweza kusaidiana kama jamii, ili Bwana tutende mambo makubwa katika jina la Yesu Kristo. Ninakushukuru Baba wa mbingu kwa sababu ya kanisa lako. Umetufunza kujihifadhia. Tusaidie kuhifadhi hata neno lako ndani ya mioyo. Tusaidie kuhifadhi upendo, tusaidie kuhifadhi umoja, ili tunapotenda mambo Mfalme, iwe ya kufikania, iwe ya kusaidiana, iwe ya kubebeana mizigo. Hata kukikuja Bwana mambo mazito, tusione tu baria, tusione tu maadui, lakini tushike Bwana safari ya imani. Hata kukiwa na vikwazo katika safari ya imani, tusaidie kusonga mbele katika jina la Yesu. Mambo ambayo Bwana inaweza kuja kama ya magonjwa, tusione kumalizwa, tusione kuisha, tusione kufika mwisho, lakini tusaidie Mfalme tuzidi kusonga mbele katika jina la Yesu. Saidia kanisa lako hata wakati mazito imekuja, wasione kuisha, lakini waone kusonga. Saidia Bwana watoto wachanga wasione kuisha Bwana. Saidia vijana hata kama kuna majaribu mengi katika maisha ya ujana Bwana, majaribu hayo ni ya kufanya wasonge mbele, wasaidie katika jina la Yesu. Tusaidie katika jamii, katika taifa la Kenya, utusaidie Bwana wa majeshi, tuzidi kusonga mbele katika jina la Yesu. Saidia kanisa lako Bwana, tuwe na umoja katika jamii, tuwe na umoja katika taifa la Kenya, tuwe na umoja katika jina la Yesu. Umetuambia Bwana ya kwamba siafu zinahifadhi vyakula vyao, hata sisi tusaidie kuhifadhi neno lako katika mioyo yetu. Siafu zina umoja. Bwana tusaidie tuwe na umoja katika taifa letu na hata katika jamii na hata katika kanisa lako. Katika jina la Yesu Kristo ninaomba hata na kuamini. Amen. Tumchapie Bwana Yesu makofi mazuri katika jina la Yesu Kristo. Tunaweza keti katika jina la Yesu. Amen. Nashukuru sana kwa sababu ya nafasi nzuri niliyoweza kupokelezwa na kiongozi wetu Reverend Godfrey kusimama kwa sababu ya niaba yake. Pia nashukuru na kunyenyekea. Bwana Yesu asifiwe. Pia huwa kuna ombi ambalo huwa tunaomba kwa sababu ya rafiki zetu na wapendwa ambao wako kwa mitandao na wangependa pengine kumpokea Yesu Kristo ama kuomba Mungu awasaidie. Ningependa uweze kurejelea maneno haya nyuma yangu katika jina la Yesu Kristo. Na turudie haya. Mungu wa mbingu na nchi, niko mbele zako nikiungama dhambi zangu. Lifute jina langu kwenye kitabu cha mauti.
Andika jina langu kwenye kitabu cha uzima, nami nimekupokea na nimekiri nimeokoka, unisaidie. Amen. Huwa tunasema ya kwamba unapoomba ombi kama hilo, tafuta kanisa linalohubiri neno la kweli na Roho. Kwa jina la Yesu Kristo, Bwana awabariki. Amen. Amen. Elder.